Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hamida Mohamed Abdalla ni mbunge viti maalum mkoa wa Lindi. Kuna taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kwamba Hamida ana virus za corona. Kwa maana Hamida sasa ni ameathirika na corona. Lakini jambo lingine baya, hata wananchi wa mkoa wa Lindi wanaelezwa kwamba Hamida amepata corona na amekufa na ameshazikwa. Kwa hiyo sasa wananchi wanapata taarifa ambazo sio sahihi, taarifa za uongo, lakini tayari wameanza kupata hofu ya kusikia taarifa mbalimbali za kimtandao ambazo sio rasmi. Kwa sababu unaposema Hamida amepata corona, maana yake imethibitishwa katika hospitali gani ambayo amepima, ama alikuwa katika eneo gani ambalo tayari imebainika amepimwa akakutwa na virusi hivyo vya corona. Mimi naamini kwamba ugonjwa huu upo, ni janga la kidunia na ni vita kubwa duniani ambayo haitumii silaha, na unaweza ukapata maambukizi kwa njia mbalimbali, kwa sababu maambukizi sasa yamekuwa kwa kiasi kikubwa. Sasa unapothibitika Hamida ana corona wakati Hamida hajathibitika kama ana corona, yawezekana na wewe pia ukapata bila kujua kwamba umepata kwa njia gani. Sasa mimi nataka kuwaeleza wananchi wa Tanzania na wananchi hasa wa Lindi, lakini waheshimiwa wabunge wenzangu ambao sasa hivi wameanza kuonesha taharuki mbalimbali ya kusikia ama kuambiwa ama kuona kwa njia ya mitandao kwamba Hamida Mohamed Abdalla mbunge mwenzao ameathirika na tatizo hili la corona. Mimi nafahamika na wala wasiziamini. Mimi bado niko mzima, sijaumwa popote, siwezi kusema sijapata maambukizi kwa sababu sijawahi kupimwa eneo lolote lile. Lakini ninachotaka kuambia kwamba ni kweli nimepata msiba wa mume wa binti yangu. Kama taarifa zilivyoelezwa, daktari huyu alibainika baada ya kufariki na mwili wa marehemu kutotolewa na kufanya taratibu za kufanya uchunguzi ni nini kimemuua, ikaonekana kwamba alipata maambukizi haya ya corona. Na mimi nilipopata taarifa, kwa kweli sikushiriki katika shughuli za maziko, ingawa nimeendelea kuwapa pole, lakini bado ndugu wa marehemu wako Lugalo hospitali na kuendelea kuona namna gani serikali itafanya utaratibu wa kushiriki maziko yake, na marehemu hajazikwa bado mpaka dakika hii ninapoongea, na mimi niko hapa Dodoma. Kwa hiyo niko nyumbani katika kuungana na ndugu wa marehemu katika kuona namna gani dokta atazikwa. Kwa hiyo taarifa zingine zote zinazoendelea kusambazwa ni za uongo, sio sahihi. Na binti yangu yuko pale nyumbani kwake na watoto wake pamoja na ndugu wa marehemu wako katika kumfariji, lakini wapo wenyewe wameamua kukaa na kufanya matazamio ya siku 14 ili na wao waone afya zao zinaendeleaje. Lakini niwashukuru sana na niwape pole sana kwa sababu nimepata simu mbalimbali, message nyingi za watu kupata taharuki na kutaka kujua nini kinachoendelea. Na mimi nataka kuwaambia Wanalindi wasiwe na hofu. Niko Dodoma, nitaendelea kushiriki vikao mbalimbali vya bunge. Hayo mengine yaliyojitokeza ni wanasiasa wameamua kunichafua, lakini kuchukua hoja hii ya ugonjwa na kuingiza kwenye siasa. La msingi na kubwa, ndugu zangu, waamini kwamba ugonjwa upo, kila mmoja anatakiwa ajikinge kwa namna ambavyo serikali imetoa maelekezo. Niwashukuru sana, lakini niwatakie kila la heri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.